Haya, Ibn Taymiyyah naye sufi. Atupo kwenye kutaja vitabu, kwa sababu siku hizi mtu anakwambia huna vitabu. Mtu mmoja aliniambia mimi hatibul laili, yani unaokota kuni usiku. Tusipate tabu, njoo tukutane ndani tuoneshane vitabu, wala usipate tabu. Lakini anakimbia, ukimwambia njoo basi tuongee, anakimbia. Wala mimi sitaki lazima tufanye mdahalo mbele, hata chumbani wawili tu tuoneshane, hili liko hapa, hili liko hapa, hili liko hapa. Hivyo vitabu si tunavyo? Mtu mmoja anasema hakuna katika Uislamu ukipiga miayo kusema a'udhu billahi. Mimi nikalizungumza, mtu mwingine akaja akaongea maneno magumu, lakini anasahau kwamba kuna fatawa ya Ibn Baz ndiyo kapita hivyo, maelezo marefu katika fatawa ya Ibn Baz. Anahisi kwamba mimi nimetengeneza kutoka katika kichwani. Mjomba, njoo nyumbani nitakuonesha vitabu. Hakuna haja ya kutafuta tutukanane Waislamu, wala usije ukaamini. Wanasema watu wa mantiki, anna wadiru la ta'nil adama, uadimu wa vitu hautafsiri kwamba hakuna. Sukari adimu hamna maana sukari hakuna. Wewe kama hujaona basi wenzio wameona. Usikate shauri kwa kutoona kwako, maana yake hawajaona watu wote duniani, haiwezekani. Samahani hapa kidogo nachelewa. Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, alitumiwa watu wawili kutoka Spain, waliandika maswali 72. Akaulizwa Imamu Malik. Imamu Malik alipoletewa ile karatasi akajibu maswali mawili, 70 yote akasema siyajui. Bingwa kama yule Imamu Malik. Mmoja akamuuliza, anta malikun wala tadri, wewe si ndio Maliki mwenyewe wewe? Bingwa tuna, alafu unasema hujui. Alisemaje Imam Malik? Ana malikun wala adri wa khabir man waraaka anna malikan la yadri, mimi ndiyo Maliki na hayo siyajui kweli. Kawaambie wenzio kwamba maswali haya Imamu Maliki hajui. Sasa we kitu kama hujakiona tu hakuna mutlakan, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tena inafika wakati mtu anamwambia mwanafunzi wake, wewe usisikilize maneno ya Ibn Taymiyyah, yule sijui kadha kadha, yule sijui kadha kadha. Mwingine anakuambia wewe usisikilize maneno ya masufi, yule kadha kadha. Shekhe, mtihani. Yani inafika wakati unaona kabisa jamii ya Kiislamu inakopelekwa. Subhanal Malikil Quddus. Swali la huyu bwana, haya ilikuwa maoni. Mzee naweka mwisho pale kwa sababu kanuni mzee ndo anafunga. Huyu bwana anasema amepata kusikia kwenye dini akili haiwezi kutangulia chochote kile. Sasa hapa kidogo kama linanichanganya, unalizungumzaje hili? Ndio hivyo swali lako bwana. Mara moja niliwahi kusema baba, kuelewa nako ni riski ujue. Aya ya pili, mwishoni mwa aya ya pili surati al-Hashri. Aya yenyewe inabidi kuchambua muda mrefu, lakini nitapita sathia juu juu. Fa'tabiru ya ulil absar. Akili hiyo. Mungu anasema safirisheni akili zenu, chukueni mazingatio yaliyo mazuri, enyi watu wenye uwezo wa kuona mbali. Kuona mbali unaona kwa nini? Macho haya vitobo au akili? Lakini ni moja katika aya zinazotumika katika misingi ya kiasi katika sheria ni aya hii, fa'tabiru ya ulil absar. Wanaosoma masala usulul fiqh, moja katika umda ni aya hii. Isipokuwa nisikilize vizuri, akili haina nafasi pale ambako kuna dalili ya wazi. Si umenielewa? Akili haina nafasi pale ambako kuna nini? Dalili ya wazi. La jitihada ma'an nafsi, kanuni ya sheria. Hakuna nafasi ya kutumia akili hali ya kuwa jambo lenyewe lina dalili ya wazi. Kama dalili hakuna katika masadiru tashri'i, sihitaji kukueleza zote hizo 11, wengine wanasema 10, masala ya ikhtilafu katika masala ya sheria. Mimi nakutajia hizi nne ambazo ni muttafaqun alaiha: Al-Qur'anu was-sunna, al-ijma'u wal-qiyas. Mbili zote hizi asili yake ni akili.
Ijma ni akili na kiasi ni akili. Si unanielewa? Kwa hiyo mtu akisema akili haina nafasi kwenye dini, inabidi tumuulize vizuri, unakusudia nini? Tusimpuuze kwanza. Inawezekana anachotaka kukisema yeye ndio hicho hicho, isipokuwa mnataka kutofautiana lugha tu. Mfano, kuna watu wanasema hakuna majazi katika Qur'ani, lakini wanakubali kuna ishtiraki. Kumbe tunachotofautiana ni jina, sio kitu. Yeye hataki majazi, anataka nini? Ishtiraki. Mwingine anasema hataki maulidi, lakini anataka mawaidha, lakini mawaidha yenyewe yale yale ya kumzungumza Mtume, si basi imeisha? Usiende maulidini, wewe toa mawaidha. Mnagombea nini sasa? Au nyinyi hamnielewi? Msigombanie vitu hivi ambavyo atasami majina. Waislamu wa leo wanagombania majina badala ya kugombania nini? Maana ya kile kitu. Jina sio tatizo. Unaweza ukamsikia mtu jina lake Patrick, lakini kumbe Muislamu. Wewe unamhukumu kwa jina lake Patrick, kumbe ulitakiwa ujue kwamba huyu ni Muislamu, lakini jina limempendeza. Sasa unasema yule, angalia Patrick, unataka kuhukumu sio Muislamu, kumbe unahadaika na nini? Na jina. Mimi nimeona watu South Africa, nimeona watu Botswana wana majina magumu, sio katika sisi, lakini unakutana nao msikitini. Kwa hiyo wewe ita utakavyoita, mfano ita miski ya roho, lakini kinachokusudiwa si watu tunaenda kupakazana miski kwenye roho, mawaidha. Tumekutana Diamond Jubilee, tumepeana mawaidha. Kwa hiyo usihukumu miski ya roho bidaa, hukumu kimeenda kufanywa nini? Ijtimai, ili neno sema hii ijtimai wakati wa Mtume ilikuwepo, wala usiadaike na ili jina. Kwenye ijtimai kinafanyika nini? Pale ndio inatoka hukumu pale. Si Kiswahili changu kinaeleweka? Tunaenda kwa huyu ijtimai, anasimama mtu anatoa mawaidha, anatoa mawaidha. Sasa hili tatizo liko wapi? Kwa hiyo matumizi ya akili kwenye dini kuna wakati yanakuwa mbele na kuna wakati yanatakiwa yawe nyuma. Muadh ibn Jabal, nimalize kukujibu. Muadh ibn Jabal anatumwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nenda Yaman katangaze dini, innaka satati qauman ahla kitabin. Kisa kirefu sana. Alimwambia ukifika ukiona mkanganyiko wa masala utatatua jambo hilo kwa kutumia nini? Anamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitatumia Qur'ani. Ikiwa jambo hilo ukuliona katika Qur'ani utafanyaje? Anamwambia Mtume, nitatumia sunna zako. Anamwambia ikiwa kote hujaona je? Anamwambia nitajitahidi mimi kwa akili zangu, wala alu, na sitozembea. Atatumia nini Muadhi? Mbona usemi rafiki yangu? Atatumia nini? Sasa huyu anayesema kwenye dini hakuna akili anakusudia nini? Si unanielewa? Shekhe, kuna vitu vingine tukisema tuseme hapa na magari ya liazi ya Kichina shida. Akili inatumika, lakini kuna wakati akili inakuwa juu, kuna wakati akili inakuwa chini. Isipokuwa kwenye dini asilimia kubwa ya masala ni ijtihadia au aklia. Sasa ukienda katika adila kwenye sheria, tuna kitu tunakiita qat'iyatu dalili na kuna dhaniyatu dalili. Hapa unakwenda kuipata akili, muda wenyewe hautoshi. Tungekaa kwenye sheria katika qat'iyatu dalili na dhaniyatu dalili.